Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Guy, bwana mambo vipi?
Poa, anakuaje?
Bwana fresh kabisa mzee, naona umechili.
Ya, nipo mtaani.
Unaonekana una mawazo sana au kwa sababu Chidi na Killy wameondoka kwa King Kiba ama vipi?
Ah, hakuna sio mawazo kwa sababu ya Chidi na Kiba ameondoka na Killy hapana, ila ni maisha tu, si unajua mtaani bwana, kwa vijana hatuna kazi, so lazima kidogo kichwa kiwake moto, si unajua? Ya.
Wewe kichwa kinawaka moto.
Ya.
Life inaenda solemba ama ni aje?
Mno, yani vibaya mno, hali ngumu sasa hivi. Yani kila mtu uko busy, si unajua? Ya.
Eh bwana, Konde Gang for everybody, unaifahamu?
Vibaya mno.
Jeshi.
Na namjua mwanangu.
Eh bwana, Killy na Chidi unawapata?
Najua vizuri, tunawajua. Ya.
Ngoma zao vipi?
Ziko poa, wanajua, wako vizuri, wanajua.
Sasa bwana Killy na Chidi bwana walimkimbia bosi wao bwana King Kiba. Hii unaionaje?
Issue unajua mitandao ina mambo mengi sana. Issue sio kwamba kuwakimbia. Unajua kazi ya mziki tofauti na zamani. Mziki sasa hivi umekuwa ni wa maslahi. Zamani ulikuwa mtu anaimba kutokana na anapenda kuimba, lakini mziki sasa hivi umekuwa maslahi sana. Alikiba sijui nizungumzie kwa upande gani? Yaani kwa Alikiba naona watoto wameona kabisa kwamba kule maslahi wanayoyataka hawatofika wanapotaka kwenda. Na ukimzungumzia Konde Gang alipokuwa bwana Harmonize, watoto wameona kabisa kwamba huku tutakimbilia sisi kuna fursa. Na ukiangalia kweli Alikiba yeye kaja shuti sana na wasanii wa nje nje, ana korabo nyingi na wasanii wa nje, lakini ukimwangalia Konde Gang ana korabo na wasanii wa nje wengi sana. Kwa watoto nao wanataka wapenye waende worldwide, na ndio maana wameamua waende kule.
Kwa hiyo Alikiba yani hajatusua kile kiwango ambacho kinastahili kwenye hii tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Ndio maana vijana wameamua kuchomoka hivi.
Hapana, Alikiba ni international, sio kwamba hajatusua. Alikiba ni mwanamuziki mmoja yani ambaye anajua sana, ni international, ila unajua Kiba jinsi alivyo yeye, ukiwa kwa Kiba inabidi uwe mvumilivu sana. Wewe ukiangalia tangia yupo na mdogo wake Abdu, wewe umeona kuna collab gani Abdu ambao ameifanya ya international? Hata moja hakuna.
Hivyo kabisa.
Na hakuna kabisa, ni hapa hapa tu Bongo na wasanii hapa hapa. Kwa hiyo watoto wameona kwamba sisi tunataka tuende international. Na Alikiba yeye kwamba yani Alikiba ni mtu mmoja ambaye anaridhika, ni ameridhika ni kwa muziki wa Kitanzania. Sio, umeelewa? Na ndio maana watoto wake wale mabora waondoke, wanataka watoke international zaidi. Yaani kwa alipofikia Alikiba yeye anaona ameridhika tayari. Simuona mpaka amefikia hatua kuoa na familia sasa hivi. Tofauti na Diamond. Diamond ameona kuoa sasa hizi na familia nini hizi, anaona bora azalishe tu, lakini bado yeye anataka afike mbali zaidi, yani ajulikane, yani dunia imtambue kwamba Tanzania kuna msanii anaitwa Diamond. Na ndio kila ambacho kila watoto wamekiona, wamemwona, wanataka watoke zaidi, yani wanataka watanue mbawa. Si umeelewa hapo?
Na kupata vizuri kabisa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Chidi na Killy ni kwamba jamaa wapo kimaslahi, wanataka yani lengo kubwa ni kutusua kimaisha na wala sio kama kulizika bado mapema hivi kama bosi wao inavyoonekana kwamba jamaa kama kalizika hivi. Yani kama waliona jamaa kama kapoa hivi.
Kaka, unajua maisha sasa hivi kila mtu na kwanza kipaji sasa hivi imekuwa ni issue sana, ni kwamba kipaji chako ndo kinakuingizia hela. Yaani sasa hivi hata kama unachonga, yani hata kama mchoraji, sasa hivi unaweza ukawa bilionea kwa ajili ya kuchora tu. Si umeelewa? Kwa hiyo watoto wameona kwamba kipaji wanacho. Huu mzigo sasa hivi ni yani ni hela tosha. Kwanza sasa hivi ukifanya tu video, ukiingia tu YouTube, hela. Si ukipiga show ya kawaida hela. Yani kuna kila nyanjo za kuingizia hela kupitia mziki. Sawa. Tukisema upige mziki wa kibongo hapa hapa wenyewe, yani uimbe hapa hapa, amekuona sio nani kakuona hapa kwenye TV, pigwa crowds imepigwa wapi na ile yani haifungulii bado itakuwa hajulikani sana. Sasa mtu kashafanya collab labda na Skills tuseme au Wizkid, sawa. Wizkid ni worldwide, anajulikana sana duniani, anajulikana. Kwa hiyo kama Killy akifanya collab na Wizkid, watu wengi sana wanataka kujua Wizkid kama na msanii kutoka Tanzania. Kwa watu wengi watataka kuangalia. Na atapoenda YouTube kwenda kufanya ile tunaita ni subscribe. Lazima ni kwamba mtoto atajulikana sana. Yaani issue iko hivyo. Muziki sasa hivi umekuwa ni pesa, hawataki kucheza, wanataka kuingiza hela.
Labda kwa mtazamo wako, nadhani kitu gani ambacho kinaonyesha kwamba mwanamuziki Alikiba, King Kiba kuonekana jamaa kama kalizika hivi mapema sana? Hii inatokana na nini?
Bro, yule jamaa unajua hana mashauzi. Hilo la kwanza, yani hana mashauzi, yani muziki wake ni ana muziki fulani wa wewe mwenyewe utampenda, sasa kulazimisha wewe kumpenda.
Huku kulizika kunakoonekana jamaa kama kalizika hivi.
Yaani urizikaji wake kwamba ana kile anachokifanya yeye wewe unakipenda, kwa hiyo hana ile kutumia nguvu. Wewe umemuona kwamba Diamond yeye anafanya muziki wake. Unaona Diamond hata kama akiwa kwenye stage, hata akiwa wapi anatumia sana nguvu yani. Sio, umeelewa? Lakini Alikiba umeona, yani hata upande wa mavazi ukimwangalia Alikiba, Mnaweza mkaenda kwenye show kavaa manguo yako sijui rangi ya kijani sijui njano sijui nini, yeye atakula jinsi yake, atakula shati yake kamaliza, atafanya show, watu watashangilia, watafurahi na watu watataka kupiga selfie. Hivyo yani ndio maana anakuwa anaridhika yani kwamba yeye anachokifanya kidogo lakini watu wanakipenda zaidi. Hivyo yani.
Kinachosababisha mwanamuziki Alikiba kutofanya korabo na wasanii wa nje kama kina Wizkid, kina Davido na kina P Square, wasanii wakubwa kwa Afrika. Unadhani hii kwa nini? Alikiba labda anaferi wapi?
Siwezi kumzungumzia kwa upande wake kwamba anaferi wapi, kwa sababu unajua kila mtu na mziki wake ambao ameamua yeye kufanya. Sawa, kama yeye ameamua kufanya mziki wake ujulikane tu hapa East Africa tu hivyo, yani usijulikane duniani huko kwa wengine, kwa sababu tusiseme uongo, unajua kuna sehemu zingine Alikiba hajulikani kabisa. Yaani kuna nchi ambazo Diamond anajulikana, Alikiba hajulikani. Na kuna sehemu ambazo ukienda anatajwa Diamond, na zewe huku tunavyowapambanisha, si Diamond na Alikiba, Diamond na Alikiba. Kwa hiyo Alikiba anakuwa anajulikana kupitia mgongo wa nani? Wa Diamond. Mtu anaposikia Diamond na Alikiba, wewe Alikiba ndo nani? Kwa hiyo lazima ingie YouTube uangalie Alikiba ndo nani? Hivyo ndo anapata jina hivyo, lakini kwa muziki anaotaka kufanya Alikiba siwezi kumzungumzia, ila sawa, yeye kama akaamua kufanya muziki wa East Africa ajulikane hapa sawa, lakini vizuri zaidi kwa mimi ushauri wangu angejaribu sisi mashabiki zake kututanua, tuone anafanya kitu kingine tofauti yani. Kaka, ukisema ufuatilie masuala ya mashabiki na masuala ya mitandao atakuumiza kichwa sana yani. Unajua kwenye mitandao kila mmoja na maneno yake, yani kila mmoja na anachokiongea. Hatuwezi kujua pale katikati kimetokea kitu gani. Ila kwa mimi the way ninavyofikiria ni maslahi tu. Yaani watoto wameona kwamba huku maslahi hatuna na sisi tunataka tufike mbali. Hivyo yani kwa sababu Alikiba muziki wake si unaonekana kabisa. Yaani kwamba yeye hataki papara, inabidi utulie. Yaani yeye paka amue yeye, yani kwamba sasa hapa tutafanya kazi. Simona aliachia zile ngoma back to back back to back, watoto wakakaa kimya tena. Sawa. Sasa watoto ile yani kwa muziki sasa hivi lazima kuwe kuna wivu. Hasa kama Killy akiangalia, mimi nipo kwa Alikiba. Tumefanya ngoma kama 5 hivi. Sawa. Ngoma ndani zile ngoma 5 tuseme ngoma moja labda ndani ya mwaka mzima ndo unakuwa na viewers milioni 2. Lakini unakuta Mbosso anafanya video moja ndani ya siku 3 au wiki inapata viewers milioni 2. Kwa hiyo lazima mtu tengenezee wivu wa mafanikio. Sio, umeelewa? Ndio hiko watoto walichokiona. Kwa mimi upande wangu, siwezi kumsemea mtu, lakini kwa upande wangu ndio nilichokiona. Baba hela sasa hivi kila mtu anafuata hela.
Sasa vijana bwana wameingia pale Konde Gang.
Yeah.
Unadhani labda kitu gani ambacho wakitoe bwana na mashabiki waseme kweli vijana wameingia Konde Gang na kazi inaonekana?
Yaani pale kitu cha kwanza ambacho
Kichupa cha kwanza hivi unapenda kitoke labda cha aina ipi, yani ili kiweze kuwatambulisha wakina Killy na Cheed kwamba jamaa kama ameingia kwa kasi kubwa sana hivi hapa kwa Konde Gang.
ili mradi ajulikane kama watoto kwamba kweli ni wapo Konde Gang na wameingia pale. Kwanza kichupa kisifanyike Bongo. Yaani wakatafute kokote lakini sio Bongo, watoke nje. Hata sio Kenya, yani hata sio Kenya, Nairobi, watoke na maybe waende hata South Africa. Yaani wakafanya kichupa kimoja ambacho kikipigwa watu wanasema yeye kweli wale watoto Harmonize ameamua kuwanyanyua.
Killy na Cheed wameingia pale kwa Harmonize, lakini pale kwa Harmonize tayari kuna uzao wa kwanza kabisa pale kwa Harmonize ambaye ni Ibra. Huoni kwamba wasanii hawa kama wanakuja kumkandamiza hivi, yani kumkanyaga hivi Ibra?
Bwana, mziki mzuri siku zote haujifichi, unaonekana yani. Yaani hata kama uwe star vipi, lakini mtu ukifanya mziki mzuri unaonekana. Mimi sidhani kama kuna mtu ambaye alikuwa anamfahamu Ibra. Sawa, baada ya Harmonize kumtoa yule mtoto ndo kila mtu anamfahamu na ngoma zake zinapigwa kama hivyo, watu wanafurahi, wanaenjoy. Yaani mziki mzuri haujifichi. Akifanya kitu kizuri basi na imani hata wale mastaa wenyewe au kina Country Boy nani watu waonekana anaonekana yeye. Hivyo yani.
Bwana, labda jina lako tukufahamu tafadhali. Majina nilikuwa sijakuuliza mzee. Nilikuwa napiga story na lakini jina nilikuwa
Mimi naitwa Ahmad, ila almaarufu kote mtaani huwa wananiita Chonde. Yeah.
Konde Boy, Team Konde Boy, Jeshi for everybody.
Yeah.
Bwana, one love mwana.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.